Simba alivyoandika barua kwamba tumesusa mechi, haijabatilisha mechi wala mechi haikuharibika. Mechi iko pale pale, kwa sababu Simba au Yanga hawana kipengele kinachosema mechi izuiliwe. Unaelewa vizuri? Wenye mamlaka kuzuia mechi au kuahirisha mechi ni bodi ya ligi. Kwa hiyo kama Simba wamegairi kucheza mechi, wamesusa mechi, mechi imebaki pale pale. Inamaanisha bodi ya ligi kama wangebaki na msimamo wao mpaka saa 1:15 Yanga angefika, Makemesa angekuwepo, refa angekuwepo, Yanga angepaswa apewe pointi 3 kwa sababu mechi ipo, Simba wamegoma kuja uwanjani. Kwa hiyo ile barua ya Simba haikuharibu mechi, ila mechi imekuja imegairishwa na bodi ya ligi kupitia barua ya Simba. Bodi ya ligi wamesoma barua ya Simba, wamegundua kweli kuna mapungufu yaliyofanyika na wamegairisha mechi. Nisimame sasa kama bodi ya ligi, sasa nisimame hapo, nasimama kisheria kama bodi ya ligi.
Simama.
Mfano Yanga wameenda wameshtaki bodi ya ligi CAF. Bodi ya ligi wameitwa CAF. Bwana, kwa nini mmeahirisha mechi kwa vipengele ambavyo havieleweki? Wamesema kweli, watasema kweli tumeahirisha hii mechi. Tumeahirisha mechi kwa sababu protocol za nchi yetu. Sisi tuna sheria zetu za nini? Za mpira. Kuna baadhi ya matukio yakitokea mechi tunaahirisha. Ili tuite mechi, matukio yote yanatakiwa jumlishe pamoja na ile tukio la Simba kwenda kufanya mazoezi. Basi la Simba linaenda kufanya mazoezi, wamevamiwa na watu wasiojulikana. Kumbuka wale mabausa Yanga unajua wewe mwandishi, ila kisheria hajulikani. Basi la Simba limevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo hii mechi kwa haina tena amani. Ndio maana kama bodi ya ligi tumeahirisha mechi mpaka tugundue aliyosababisha kuzuia Simba asiende kufanya mazoezi ni nani, na ili kila mtu ahukumiwe kwa wakati wake, na tutaipanga tarehe ya mechi. Unakamataje hapo bodi ya ligi? Yaani tukienda kitaalamu kifakti, unakamataje bodi ya ligi? Kwa hiyo kuna muda tuache ushabiki tuingie deep. Na ndio maana kibusara Yanga lazima mechi wacheze, taka wasitake, mechi itarudiwa na tarehe itapangwa na kucheza atacheza.
Yanga ametoa taarifa rasmi kabisa kupitia ukurasa wao wa mtandao wa Instagram kwamba hawana mpango tena wa mchezo, hadi namba wamehitaji, na wakatoa masharti ama maazimio pamoja kadhaa kwamba waamini hawana imani tena na kamati, maana yake bodi ya ligi, na wakataja mpaka viongozi wao, na mambo ni mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Tunarudi kule kule. Simba, Yanga au klabu chochote haina mambo ya ligi. Bodi ya ligi ikitoa tamko kwamba mechi haitokuwepo, ndio kweli mechi haitokuwepo. Bodi ya ligi wakipanga mechi, Yanga taka wasitake, mechi itakuwepo. Wasipokuja wanapewa Simba pointi 3. Kwa sababu waliua mechi ya kwanza sio Simba, ni bodi ya ligi wameahirisha mechi, sio Simba. Kwa hiyo mechi ikipangwa ipo pale pale. Yanga asipoleta timu uwanjani, pointi 3 anapewa Simba. Hiyo inaitwa taka usitake, timu utaleta.
asante kwako, na mkaendelea ambao mnaendelea.
Atakuwa ajitahidi sana, ajitahidi kupambana na ajitahidi sana kutafuta, yani kutafuta nini? Motisha, kwa sababu kiukweli hatuwezi kuficha. Hatuwezi kuficha Mutale, hatuwezi kuficha Mutale kweli kiwango chake hakiridhishi kwa sisi mashabiki. Kiwango chake kweli kinaonekana kipo chini. Kwa hiyo ajiongeze na sisi hatumchoki, tunazidi kumvumilia uwanjani. Mimi naamini Mutale ana kiwango kikubwa sana. Mutale ni mchezaji mkubwa na ana kiwango kikubwa. Ile upepo mchafu tunampitia, ajitahidi kupambana ili atupe sisi mioyo washabiki wa Simba.
Anaonekana kama sasa hivi hatoshi kuchezea katika klabu ya Simba. Kwa upande wako unaona kashafikia hatua?
Ya ligi. Bodi ya ligi ikitoa tamko kwamba mechi haitokuwepo, ndio kweli mechi haitokuwepo. Bodi ya ligi wakipanga mechi, Yanga taka wasitake, mechi itakuwepo. Wasipokuja wanapewa Simba pointi 3. Kwa sababu waliua mechi ya kwanza sio Simba, ni bodi ya ligi wameahirisha mechi, sio Simba. Kwa hiyo mechi ikipangwa ipo pale pale. Yanga asipoleta timu uwanjani, pointi 3 anapewa Simba. Hiyo inaitwa taka usitake, timu utaleta.
Asante kwako, na mkaendelea ambao mnaendelea.
Atakuwa ajitahidi sana, ajitahidi kupambana na ajitahidi.